Nadia Mukami, I want to tell you that truth that nobody is ever going to tell you. So I've listened to your interview at Alex Mwakideu's platform, and I can see that you just wanted to be a baby girl. But then the general view of the interview is that you're still in love with that guy, Arrow Bwoy. So nikajiambia, hebu nione huyu Arrow Bwoy amewahi sema nini or anasema nini kuhusu hii story. So I searched Arrow Bwoy and the first video I met was ile yenye alikuwa kwa Oga Obinna akiongea kuhusu vile sijui anataka kuoa bibi mwingine kwa sababu Nadia Mukami anataka kuendelea kwa baby girl. Nadia, denial is a river in Egypt. Huyo jamaa atakudisrespect. Huyo mse anatoa wapi audacity ya kuleta story za bedroom hivyo kwa public platform? Unajua ukifika kwa Obinna ni kama umefika sijui wapi. Everybody gonna hear that story. Like, this man is going to disrespect you, and this man amejiweka yeye ndo the prize. Mpaka anasema nini? Ati ni sawa basi akizaa sitachukua mwanamke mwingine. Ah, Nadia manze, hapana. Yaani huu msee ndo trophy. It's like, man, ebu bana tulie, utapata rotimi wako bana. Ai, that interview was giving you still in love with that guy, which is not a problem. Lakini ukisearch tu Arrow Bwoy usikie vile Arrow Bwoy anaongea, mle guy, hivi ndo Arrow Bwoy huongea. Ai, mama Kai, tulia na Kai wako.
Mtu akishajua unampenda atakutesa, atakutesa. Nadia Mukami, how you doing mama? Kuja hapa penye tunakupenda ama penye nakupenda. I will give you chief love, chief love. I don't know, that shit is crazy, man.
Me, I believe kwa co-parenting lazima kukuwe na fala mmoja for it to work. And I chose to be the fala because that's how people have painted me.
All right.
I'm a simp, huja move on, you need to love yourself. I love myself so much.
All right.
But I feel like when you have kids, it's not about you. You see, the moment umesoma line ya mimba, umeona line mbili, it stops being about you.
All right. Yeah. Yeah. Okay.
Because if you wanted it to be about you, don't bring kids into this world.
All right.
So for me, for as long as people say I'll put myself first, for me it's the opposite. Because I chose to have my kids. I put my kids first, then me.
All right. Okay.
Mpaka wa turn 18. That's the sacrifice I choose to have as a mother.
All right. All right.
It can be different for different people.
All right.
And that's why I feel like bringing the messiness out there is just not for me.
Okay.
So I have to bring myself down and be the one to always reach out. Because mimi ndo huwa, most of the time, I reach out to Baba Kai. Hata ukikuonyesha chat zetu, ni mimi mtu.
Okay. Oh, really?
Nani ame notice Nadia Mukami ame lose weight? She has really lost weight haraka sana. Na from wakosane na Arrow Bwoy, that is the case, okay? But isi hiyo inanishangaza. Kitu inanishangaza ni her last post inviting Arrow Bwoy to her event. Vile huyu mwanaume ameongea kwa hiyo video. Like, what the hell? Unaongelesha mtu alikuwa bibi yako, mpenzi wako, ni kama ni mtu hata hujui. Yeah? Ai, standards zingine nazo no. Hiyo kiburi yako Pro Max, hiyo kiburi nayo imepita hata. Okay, this is the mother of your kids. This is your wife. She was your wife. She was your lover. Okay? Sawa. Though kuna kuanga na rumors fulani fulani hivi eti Nadia huwa ana force issues, but you should respect her. Umuongeleshe vizuri, polite, in a polite manner. She just called you to invite her. I mean, to invite you to her event. And that is how you answer her. Anyway, it's none of my business. Hata Mosiria. Hata Mosiria. Mosiria afanya nini? Awapatanishe. All the best. But mama, just love yourself. Hata hii mambo ya hata kujistress, okay? Yep.
Yes, ni uchungu sana. Nilijaribu kuwapatanisha, lakini leo amejileta, ameletea ticket ya show yake.
Na nimemletea invite, official invite pamoja na gift ya 10 years of Nadia Mukami. So Nairobi County tunasema tuko sawa. So guys, come through. Tupatane 1st of August, Mass House, Ngong Road.
Lola.
Ticket wanapata wapi?
Yamemwagika hayazoleki. www.getpassticket.com. Regular go for 2,000 Kenyan shillings, VIP 5,000 Kenyan shillings, couple ni 3,500.
So umesikia couple, sisi kama couple tuko na bahati.
Wewe na mpoa wako.
So unajua couple ni yeyote, hata kama umepatana na mtu mmeanza kupendana, mkuje pale msiogope.
Msiogope, shikana pamoja.
Na nataka kumhakikishia dadangu hata kama walikaa wakakuwa na makubaliano na Arrow Bwoy, nitamleta Arrow Bwoy kwa show. Najua ulimuongelesha akasema atakuja, nitamleta na atakuwa surprise guest, apenda asipende.
Asipokuja iko sawa.
Na hata usipokuja Arrow Bwoy, angalia, angalia Arrow Bwoy, angalia. Ni uchungu sana. Nairobi Gossip, Nairobi Gossip, angalia huyu sasa. Huyu pia nikitaka kupatanisha mtaanza kusema Mosiria yako too much. Kazi yangu ni upatanisho, ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Mimi sitaki upatanisho. Nataka tu watu wakuje show yangu.
Watu wakuje show.
1st of August, Mass House. Mambo ya upatanisho yamemwagika hayazoleki.
Ebu hiyo rora, unajua kwa Kisii rora niona, na umesema niona. Kwa hivyo hii ngoma ni ya Kisii.
Ati rora.
Eh?
Lola yamemwagika hayazoleki. Lola. Tupatane Mass House. Lineup ya wasanii itakuwa.
Nitakuja na Embarambamba pia.
Embarambamba pia nakaribisha.
Embarambamba pia awekwe kwa list ya kuperform.
Aya.
Tafadhali. Embarambamba nitamleta na awekwe kwa list ya kuperform. Tutahakikisha hata rukaruka huko. Tutamfunga kamba ya mguu.
Sawa.
Thank you so much.
Tutamfukuza akirukaruka. Bye bye. Why are you guys complaining? I put out this poster for the 10 years of Nadia Mukami with all the Kenyan artists that are going to be there. And there are others that we are going to be adding. And everybody said one thing. Where is Arrow Bwoy? Where is Baba Kai? I don't know. It has just been so hard for me to perform love songs with somebody you've separated with. But I want to be the bigger person. So I'm going to give him a call right now and invite him, Mkiona. He's not aware that I'm going to call him. So this is a very random call. Cha tujaribu. Usifocus venye nimemsave.
Hello.
Hello, sasa?
Poa.
Okay, nilikuwa nakupigia ni kuinvite kwa show yangu ya 10 years of Nadia
Okay.
as a performer.
Okay.
We have songs together, kama Radio Love, Minawe and all those. So I was just calling to invite you formally and officially.
Oh, ni lini umesema?
Hujui siku yenye show yangu iko?
So hii ni invite, eh?
Iko on the 1st of August.
Watu wenye umepigia invite umewaambia, umewauliza hivyo?
Hapana, I apologize.
Yeah, so si invite tu naambia mtu tarehe fulani fulani fulani.
Hujui siku yenye show yangu? Okay. Iko 1st of August 2026, Mass House. Yeah, Mass House iko Ngong Road. Sijui iko Ngong Race Course.
Oh, umesema una add nani kwa call mwingine?
Hakuna, ni mimi tu na wewe.
Ah, sawa. Wacha niangalie calendar alafu nikwambie.
Kwa unaenda kuangalia kalenda yako?
Eh, calendar inaweza kuwa kama tuko na nini hiyo shughuli. Kama hakuna lazima nipitie.
Okay. Sawa basi. Ilikuwa ni call ya two fans, so I think they've gotten the response.
Okay.
Aya. He said he's gonna give us feedback. Yeah. So let's wait for his feedback if he's gonna be part of the show. So, yeah.